Kwa maana ni sabato ya Amo. Amo wa leo, jiandae kukutana na Bwana wako. Kama kichwa cha nyumba pia ni mshauri wa nini? Wa kanisa. Wimbo namba 88 vitabu vidogo. Wimbo namba 217. Simama tuimbe kwa furaha. Fungua kitabu chako. Uzuri ni wimbo ambao walimu wameshapita nao. Imba kwa furaha, kwa maana Bwana yuko tayari kukutana na wewe. Karibuni sana mwimbaji.
Sabato tamu kufikiri juu ya Mungu na mbingu, kuacha dunia. Tamu kusikia neno toka mhubiri anayefundisha toba tupate uzima kati ya vita na dhambi, ikiwa twashinda, yeye atatupa nguvu aonaye moyo.
Cha Wakolosai 3 mstari wa 14 inasema, zaidi ya mambo hayo yote jivikeni upendo ambao ndio kifungo cha ukamilifu. And above all these things put on love, which is the bond of perfection. Tuombe.
Rehema zako umekuwa pamoja nasi toka Sabato na hata leo tunaendelea kulitukuza na kulicha jina lako. Bwana Yesu, kuna watoto wako wamekusanyika mahali hapa, mahali pako patakatifu, wamekuja kutoa mizigo yao. Tafadhali mpendwa Baba wa mbingu na nchi, wapokee. Jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amina.
Ni wa kipekee sana kwako na mimi, kwa maana Amo watakuja wote. Anayejua ni Amo, punga mkono. Amo, punga mkono. Punge wa mama mikono. Haleluya kanisa. Mbona msemi amina? Mnaona hivyo? Mko wachache, mko wengi na afu mnasema taratibu. Kwani nimesema Amo wote. Punga mkono tena. Haleluya kanisa. Basi niombe Amo wote tupite hapa mbele.
Matumizi ya kadi kwa watoto katika madarasa yao, sehemu ya pili. Linaanza kwa kusema suala la makadi ya watoto ni jambo ambalo lina pande mbili. Upande wa kwanza ni makadi ya mahudhurio yao ya kila siku yanayoonyesha umri wao. Upande wa pili ni makadi ya kuwafundishia. Kila mwalimu atengeneze makadi yenye picha maalumu kulingana na masomo ya Biblia, au kama wapo mjini waingie kwenye mtandao na kuchukua picha za kuchora za watoto. Picha hizo zinawafanya watoto kuwa watulivu kanisani, kwani kila mtu anapaka rangi picha yake mwenyewe na anapewa maksi na anafurahia sana. Katika nchi zilizoendelea wamefanikiwa sana kuleta utulivu kanisani, kwani wakati wa ibada kuu inapoendelea, baada ya watoto kupewa somo lao, hatimaye wanapewa picha hizo maalum kwenye makadi yao ambayo wanaendelea kupaka rangi taratibu, jambo ambalo linafanya kubaki katika tafakari ya kile wanachokipaka katika makadi. Huenda ni picha ya mtu aliye shujaa wa Biblia au mnyama fulani ambaye kisa chake kipo ndani ya Biblia au kitu fulani. Mwalimu, zingatia kuwa watoto wadogo wanaelewa vyema kwa njia ya picha kuliko sauti. Hivyo nyenzo hizi ni za muhimu sana kwa kanisa kuziandaa hata kama zina gharama kubwa. Kumbuka, wokovu wa watoto hawa unategemea jinsi kanisa linavyowajali watoto wao. Musa alisema katika kitabu cha Kutoka 10 fungu la 9 na la 10, Mungu akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu